Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema wa idha kana hadikum ndo nimezungumza hapa. Soma madrasa ni. Assalamu alaikum. Wasoma madrasa gani?
Madrasatul Habsh.
Madrasatul Habsh. Hebu nisomee sura yote katika Qur'an unayojua wewe.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab amratuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad.
Oh, mashallah mashallah, niongojee hapo nikupe zawadi. Umenifurahisha sana kwa vile kuwa nimekuvamia kighafla na umeweza kuwa na ujasiri wa kunisomea hiyo sura. Nani mwingine atakuja kunisomea hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nataka vijana wa Amu muwashinde vijana wa Mombasa. Nani atanisomea hadithi moja tu, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad? Nani? Umari ndo nisomee bwana hadithi moja. Utakosa zawadi?
Mimi nitasoma tena.
Wewe ngoje kwanza mpaka akosekane. Nyinyi njooni hapa au? Hamtaki zawadi? Hamtaki zawadi? Nani atasoma hadithi ya Mtume? Nani? Shika soma hadithi ya Mtume.
Marisi chang
Basi kama hujera basi shika mic nikutolee zawadi zako bwana. Hapo nimpe zawadi zake huyo. Takosa zawadi wewe. Mari.
Asante.
Mkono huu bwana.
Mashallah. Asante.
Nani mwingine? Nani mwingine?
Mimi hapa.
Wewe. Nisomee hadithi ya Mtume.
Kala Rasulullah.
Shika mic hiyo.
Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amenena Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshikie yeye, hakika mabora wenu mataalama al-Qur'an, na alifundisha Qur'an, walamahu, na akafundisha yeye.
Toyib, shika kamera hii, shika kamera hii. Wataalamu wanajua kusoma hadithi za Mtume, wanajua kuisoma Qur'ani. Achana na simu hiyo, shauri yake. Sisi tunataka kuangalia watoto wanavyosoma nini? Hadithi za Mtume na Qur'ani. Nani mwingine atakuja kutusomea hadithi nyingine? Waiteni kwa huko juu huko. Kwa vile wewe umekuja mwana pili nitakupa 50, sawa? Sawa. Nani mwingine? Mapeni? Haya, ataka kutoka kuja kwenu, sasa nyinyi hamtaki kuzitukua.
Mimi
Mapeni ataka kutoka kuja kwenu.
Ninaweza kusema tena?
Ha?
Mimi nitasoma tena. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal.
Ngoja kwanza. Yule kwa nzima. Asalamu alaykum. Hawa vijana nimewakuta hapa baharini, lakini ni wakali kwa masomo. Kwa hivyo nitakuuliza baadhi ya maswala ya madrasa. Mbona kimbia yule bwana? Karibu.
Mimi niko tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ni vijana hawa wa Kiamu nimewakuta baharini hapa, lakini we ukiwauliza masala ya kidini wako mbele. Nina imani wanawashinda vijana wa Kimombasa. Niulize baadhi ya maswali.
Naam.
Mtume alizaliwa wapi?
Madina.
Alikufa wapi?
Maka.
Shakosea hiyo. Zote mkosea. Mtume alizaliwa Madina, alizaliwa Maka kama Nani mama yake Mtume?
Maka. Mama Mtume Amina binti Wahb.
Baba yake Mtume?
Mtume Abdullah.
Hakuna kufikiria haraka haraka. Si nini?
Nyingine.
Alipokufa babake Mtume, Mtume alikuwa na miaka mingapi?
18.
Mtume alikuwa hajazaliwa akifa babake.
Alikuwa
Akizaliwa huko matumboni kwa mamake. Sasa mbona tuaibisha bwana? Usituaibishe, mimi nataka mwa. Alipokufa mamake Mtume, Mtume alikuwa na miaka mingapi?
Alikuwa bado hajazaliwa.
Mamake alipokufa Mtume hajazaliwa?
Miaka 20.
Anzaliwa na nani sasa?
Miaka 21.
Tisia. 6.
Ana miaka 6.
Sasa huyu hajapata zawadi huyu, sio? Hatujampa hata tumpe zawadi zake basi. Na tena alikuwa amekimbia. Ah, sawa sawa.
Ama mimi nikimbia hiki tutakuja.
Ah, ndio nishamaliza. Alojibu mwingine nani hapo basi? Wewe ujibu?
Nimejibu.
Leo ushapata lakini? Ushapata.
Wamejibu.
Umejibu?
Eh.
Ah, basi utagawana ile sawa? Okay.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.